Yanga walijipata kiliwahamasisha kwamba kumbe inawezekana na sisi tukipambana tunaweza kufanya. Sasa baada ya Simba kutengeneza zile njia, ikafika hatua kastaki. Yanga walichokifanya wakaja wakachukua zile njia na wakafanya modification. Kwa kufanya nini? Kwa kuweza kwanza kuboresha kikosi chao, kutengeneza mazingira mazuri ya ushindani, wamekuwa na kikosi bora sana na wakapita nyiando. Ndio unakuta msimu uliopita wakaenda mpaka fainali kombe la shirikisho. Lakini hata msimu ukiangalia kikosi chao kimekuwa kina ubora, huwezi compare na kikosi cha Simba. To be frankly speaking, kikosi chao kimekuwa ni bora zaidi.
Sasa
Na hata kundi ambalo walikuwa nalo yao ilikuwa ni kundi gumu kuliko kundi la Simba, na wameweza kupenetrate kupita katika wale wawili sio kitu kirahisi. Kwa hiyo mafanikio ambayo Simba aliyafanya, Yanga ameyachukua na kuweza kuyaendeleza. Na mpaka sasa hizi wamefikia katika hatua ambayo kuna vitu vingine Simba anatakiwa aangalie Yanga wanavyofanya, hasa katika uendeshaji na usajili wa wachezaji.
mwisho kabisa, sio swali ambalo unaweza ukanipa majibu ambayo ni sahihi, lakini tunahitaji elimu yako pia. Kuna baadhi ya mashabiki ambao wanasema kutokana na sajili ambazo ziliweza kufanyika, wanasema tayari mchezaji wetu ameanza kujipata, kwa mfano kama Guede. Lakini pia kuna mashabiki ambao wanasema hapa bora ambao walikuwepo kuliko hawa ambao wametuletea hata mikimbio hatuioni. Wewe unazungumziaje hizo sajili?
Nafikiri ujue usajili na kuweza kumatch kwenye timu sio kama kuchukua maji ukatia sukari ukanywa chai, kwamba tu ukiweka sukari ikikolea unakunywa.
Mm,
No.
mm,
Kuna wachezaji ambao wana uwezo mzuri wa kuja kukopa kwa haraka, akafika kwenye timu akakopa, wapo. Lakini kuna wengine wanahitaji utaratibu kuweza kuingia kwenye kikosi. Utakuwa ni shahidi hata kipindi kile amekuja Lomalisa, watu walibeza sana.
mm, mm,
Lakini leo unapozungumzia hivyo, mwangalie Gift Fred taratibu anaanza kuingia hivyo. Kwa hiyo nafikiri mimi nikimwangalia Guede ambacho ni miongoni mwa washambuliaji wazuri sana. Ukiangalia the way ambavyo anapokea mpira, ile first touch yake, ukiangalia the way ambavyo anadribble mpira, ukiangalia ambavyo anafanya movement kwenye eneo la mwisho, the way anavyojaribu kufunga, ni miongoni mwa washambuliaji bora. Lakini pia hata ukiangalia profile yake, kapita katika timu ambazo haziwezi kulingana na Yanga au Simba kwa ubora.
mm.
Kile ambacho kinamsumbua bado hajapata ile match fitness, na ikiwa kwa sababu alikuwa amekaa kwa muda kidogo bila kucheza. Lakini kama ataweza kuipata hiyo, yani msimu akaenda mpaka mwisho, alafu akaweza kuhudhuria pre-season na msimu unaokuja, ninaamini ni miongoni mwa washambuliaji hatari ambao watakuja kuimbwa sana katika ligi yetu. Fiki kwa mchezaji na kwa klabu, ili kila mmoja apate kile ambacho kinakuwa kinastahili.
Watu wameunganisha hizi doti, wanasema huenda kikosi cha Yanga Afrika wamejibu mapigo mara baada ya msimu uliopita. Ilikuwa inaelekea ni mchezo dhidi ya Yanga, ni Azam dhidi ya Yanga, tukapata taarifa kutoka kwamba Fei Toto anavunja mkataba. Sasa hivi kuna mchezo ambao baada ya mchezo wa kwanza, wa pili, wa tatu, nadhani Azam watakutana na Yanga, tunapata tena hizi taarifa. Watu wana connect zile doti, wanasema kwamba huenda Yanga Afrika wameamua kwa sasa kulipa kisasi, japokuwa hatuna uhakika kwamba anaenda Yanga, ila tetesi zinasema anaenda Yanga Afrika.
Nafikiri kuizungumzia klabu moja kwa moja itakuwa sio sahihi, kwa sababu huyu sio mchezaji huru, ni mchezaji ambaye ana mkataba miaka miwili na nusu, na taratibu ziko wazi za FIFA zinazungumza kwamba mchezaji akiwa ana kipindi hiko, yani kama atakuwa na mkataba ambao unazidi miezi 6, maana yake hakuna timu ambayo inaweza kuongea direct na mchezaji, na ukifanya vile ni makosa ambayo wanatakiwa kuweza kuadhibiwa ukigundulika na makosa.
Mm, mm,
Kwa hiyo ila akiwa amebakisha chini ya miezi 6 ndipo klabu inaweza kuzungumza naye na kupanga naye, na timu yake ni kuweza tu kubariki huo uhamisho wake. Kwa hiyo kwa saizi maana yake kama itakuwa ni issue ya kutaka kufanya uhamisho, maana yake inabakia kuwa ni issue ya Prince Dube pamoja na Azam.
mm,
Lakini sio vema kuweza kuingiza timu nyingine kwa sababu sio kipindi cha usajili, na ikithibitika kwamba kuna timu fulani imejaribu kushawishi au kutia mazingira wakati pia ana mkataba, adhabu yake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana watu vilabu vingi vinaamua kukaa kimya. Na hata kipindi kile kwenye ile issue ya pesa, unakumbuka hakuna timu ambayo ilijitokeza wazi kuweza kuzungumza, kwa sababu unajua madhara yake yanakuwa ni makubwa.
mm. Makubwa.
Kwa hiyo hapa nafikiri itoshe kusema tu kwamba Prince Dube ameona kwamba umefika hatua ambao anatamani kwenda kupata changamoto nyingine mpya. Wapi hiyo inabakia kuwa ni yeye mwenyewe ndiye atakuwa anaweza kulizungumzia. Kwa sasa nafikiri kuizungumzia Yanga itakuwa ni kutaka kuingiza katika matatizo ambayo baadaye akija kuthibitika inaweza kuleta athari kwa klabu, na nafikiri hata wenyewe hawatakuwa tena kuwa wanahusishwa na hili jambo limeendelea kutokea. Ingawa watu wengi hawawezi kuacha kutoka kuzungumza hapa, umeweka hizo scenario ambazo zimetokea katika msimu uliopita, kipindi hiki ambacho kwa na mechi Yanga na Azam ikatokea sakata la Feisal Salum, na katika msimu huu akiwa na mechi inayofuata tena baada ya wiki mbili, nafikiri wiki mbili tena kuna sakata hiyo.
Mm,
Kwa hiyo wakati mwingine kuna mfanano wa taarifa ambazo zikatokea Zinaweza zikawa zina maana moja au zikawa zina maana tofauti, lakini watu hawatashindwa kuhusianisha kutokana na mazingira yaliyopita.
Tuashumu sasa hili sakata likaenda vile ambavyo inatakiwa, prosesi zote za kuweza kuvunja mkataba zikamalizika vyema, unaiona nafasi ya Prince Mpumelelo Dube pale ndani ya kikosi cha Yanga?
Unapozungumzia miongoni mwa washambuliaji bora kwa Tanzania wa kigeni, hautaacha kumzungumza Prince Dube, na amekuwa aimbwi ni kwa sababu tu hayupo kwenye hizi timu mbili kubwa, kwa maana ya Simba na Yanga. Yaani ukitaka kuimbwa nenda huko. Kile ambacho amekionyesha angeonyesha kile kile tu akiwa Yanga, akiwa Simba, saizi angekuwa ni zaidi ya vile unavyomuona, thamani yake ingekuwa kubwa. Na hata huyu Mayele ambayo ameondoka Yanga, angekuwa Azam, usingeweza kumuona kama ambavyo ameweza kuzungumzia, kwa sababu hizi timu mbili zina mashabiki wengi, zina walaji wengi. Kwa hiyo hata vyombo vya habari vinapenda kuzungumza habari zake mara kwa mara, kwa sababu kiamini kwamba ndio habari ambazo zina biashara. Kwa hiyo ukiwa uko Azam, ile mileage yake inakuwa sio kubwa kwa mitandao, watu hawezi kuzungumza sana, mechi zake hazizungumziki sana kama ambavyo Simba na Yanga wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo alikuwa azungumziki kwa sababu yupo kwa timu ambayo haina nguvu kubwa ya kimitandao kama ambavyo Simba na Yanga wamekuwa nazo kwa muda mrefu. Lakini kwa uwezo alionao, kama kumfuatilia, ni miongoni mwa washambuliaji bora, na ukiwaangalia kwa kikosi cha Yanga ambacho wako nacho, maeneo yote wamekamilika isipokuwa wanakosa aina ya mshambuliaji kama yeye ambaye nafasi moja anaweza kuitumia, ni mzuri kwenye mikimbio, ni mzuri wa kupiga paulo, ni mzuri wa kupiga kutoka pembeni, anaweza kutokea kushoto, akatoka kulia, akatoka ndani. Kwa hiyo ni miongoni mwa washambuliaji ambayo kama ingekuwa inatokea hivyo, maana ingekuwa na mchango mkubwa kwenye klabu ya Yanga, na nafikiri kuanzia pale.